MCL Digital.
Umoja, ushipavu, uimara, ujasiri kwa vijana wa chama, huku akituunganisha pamoja vijana na kuimarisha upendo na mshikamano baina yetu, na sio ndani ya chama tu, hadi nje ya chama. Kwa hiyo tunahitaji kijana wa namna hiyo, kijana ambaye au mwenyekiti wa vijana ambaye ataona kuna umuhimu wa kuunganisha nguvu, sio ndani tu ya chama chetu, hata nje ya chama chetu, kuunganisha vijana, kwa sababu lazima tujue CCM au serikali ya CCM ikitupa mishale yake haitupi mishale tu kwa chama cha ACT Wazalendo, inatupa mishale kwa NCCR, inatupa mishale kwa Chadema, kwa hiyo inatupa mishale kwa wapinzani kwa ujumla. Kwa hiyo lazima tupate mwenyekiti wa vijana ambaye atakuwa na atawiwa kuunganisha nguvu ndani ya chama chetu, vijana wa chama chetu, pia vijana kutoka vyama vingine, ili tuwe pamoja, ili tuweze kustahimili mishale tunaopigwa kutoka serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hii itatusaidia sana kuimarisha demokrasia, kuimarisha maslahi ya vijana, kupigania maendeleo ya nchi yetu na kuzidisha uzalendo wa hali ya juu katika taifa letu. Wakati huu, katika kipindi hiki, tunahitaji mwenyekiti wa Ngome ya Vijana anayetambua hujuma ya chama chetu, kwani tunafahamu kuna hujuma kubwa na za wazi zinazoendelea kwa viongozi wa chama chetu, pia kwa chama chetu kwa ujumla. Na tumeangalia namna gani serikali ya CCM inavyopambana kuhujumu viongozi wetu, viongozi wa Zanzibar na chama chetu kule Zanzibar, kwamba wanataka kupeleka sheria ili kuzuia viongozi wetu wasiende kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi ujao. Kwa hiyo tunahitaji mwenyekiti wa Ngome ya Vijana ambaye analifahamu hili, ambaye atakuwa tayari kuunganisha vijana, kulinda chama, kulinda viongozi wa chama na kulinda chama na viongozi wa chama, sio kwa maslahi ya chama tu, ni maslahi ya kulinda mfumo wa vyama vingi Tanzania, ni maslahi ya kulinda demokrasia imara katika nchi yetu, na uwepo wa demokrasia imara, uwepo wa viongozi imara, uwepo wa vyama pinzani imara ndio msingi wa maendeleo katika nchi yetu. Huwezi ukataka kuleta maendeleo kwa kisingizio cha kusambaratisha mfumo wa vyama vingi. Hii tunafahamu mfumo wa vyama vingi umejengwa kwa shida, watu wameumia, watu wameteswa, watu wamefungwa. Na wakati tunaingiza mfumo wa vyama vingi, ni wachache walisema tunataka mfumo wa vyama vingi, lakini wengi wakasema tunataka mfumo wa chama kimoja. Lakini wale wengi, Mwalimu Nyerere alisema hapana, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na mfumo wa vyama vingi.
Subscribe MCL Digital.